Tenges, hebu tueleze ni yapi sasa hivi yanayoendelea katika eneo lililoko?
Na nĩ handĩke family.
Naam, shukran sana mwenzangu Harith.
Ageni aitũ, wageni wetu kutoka Eldoret, kutoka wapi?
Kama ulivyosema, tuko katika shule ya msingi ya Mahiga katika eneo bunge la Othaya, kaunti ya Nyeri, ambapo kunatarajiwa kuweko na ibada ya mazishi na baadaye kuzikwa kwa marehemu Ivy Wangechi, mwanafunzi ambaye anasemekana kuuawa na mpenziwe katika mjini Eldoret wiki mbili zilizopita katika hali iliyowashangaza wengi, tukio ambayo bila shaka iliweza kugonga vichwa vya habari, vile vile ikaweza kuzungumziwa kwa upana katika mitandao ya kijamii, wengi wakiuliza, je, ni vipi ambavyo mpenzi anaweza kumuua mtu ambaye anasemekana kuwa ni mpenzi wake?
Ni hapa upande wangu wa kulia. Na andũ maikare thĩ, ikara thĩ harĩa ũkuona nĩ ũrĩrũgama na nĩyo ageni. Ukiona na mbura nĩ ciambia ndũkamenyere kwaria kwenda gũikara weterere Ngai. Kwa hivyo wageni wetu karibuni. Nimesikia sasa wako hapa karibu kuingia. Na watoto, ukiona mama ni mkongwe, mwamkie kiti akalie. Unasikia watoto wangu? Wona shosho ũgaikarĩra gĩtĩ. Nimeona watu wa Eldoret tayari, sijui kama wamelala hapa ni wengi.
Na hivyo hii leo maandalizi ya mazishi yake imefikia hapa, na tumezidi kuona waombolezaji wakifika katika maeneo haya ya shule ya msingi ya Mahiga kwa ajili ya ibada ya mazishi yake.
Asante.
Kumbuka kwamba mwili wa Ivy Wangechi uliweza kusafirishwa kutoka mjini Eldoret na kufikishwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Kenyatta katika huko mjini Nairobi.
Asante. Nimeambiwa kwamba ndugu yangu hapa kwenye ambulance kuna vyoo nyingi hata huko ya shule.
Na hivyo hii leo tumeweza kupata habari kutoka kwa familia kuwa msafara wa magari ambao unaleta mwili wa Ivy katika eneo hili tayari umeondoka pale, na wakati wowote kutoka sasa tutakuwa tunatarajia mwili wake marehemu Ivy kufika hapa tayari kwa ibada hii na vile vile baadaye kuweza kuzikwa nyumbani kwao hapa hapa Mahiga, eneo bunge la Othaya.
Tukitembea tukitegemea hii mobile tutapata aibu. Kwa hivyo upande wa ambulance kuna vyoo nyingi sana. Upande ule wa juu kwenye shule kuna vyoo. Nĩ tũkwara raithi mũno. Koguo mwena wa Kamendo harĩa he ambulance he cioro nyingĩ mũno, na harĩa rũgongo cukuru-inĩ nĩ ũgũkora nginya maĩ.
Lakini Harith, kumbuka kwamba suala hili hasa maswala ya vifo yanayohusishwa na mapenzi ni matukio ambayo yameweza kushuhudiwa hivi majuzi kote nchini.
Familia bamĩrĩ itũ nĩ haha nĩ ya cũcũ. Bamĩrĩ nĩ harĩa he gĩtambaa kĩa green, all families.
Tumeweza kushuhudia wanasiasa wakijitokeza na kusema kuwa ni jambo ambalo bila shaka linafaa kuzingatiwa na washukiwa wote wanafaa kutiwa mbaroni.
Clergy nĩ haha tũrĩ, no njugire ithuothe tũrĩ ageni a Wangeci na akome thayũ. Gũtirĩ handũ ngoma arĩhota Ngai etagwo
Kumbuka kuwa mshukiwa mkuu katika kifo hiki cha Ivy ni anayedaiwa kuwa mpenzi, aliyekuwa mpenziwe Naftali Kinuthia ambaye alifikishwa mahakamani mjini Eldoret mapema wiki hii, ambapo
Ĩni ngoma gũtirĩ handũ arĩũkĩra. Harĩ ithuĩ Wangeci nĩ athiĩte no harĩ Ngai ndathiĩte. Akristiano tũhoe mũno. Ũrora ngathĩti no ũigue kĩũndũ koguo cia wendo cio ti wendo.
kesi haikuendelea dhidi yake, manake ripoti kutoka kwa mahakama ilisema kuwa majaji wakati huo hawakuweko kusikiza kesi hiyo kutokana na likizo ndogo waliokuwa wamekwenda, ila Naftali bado anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Naiberi huko huko mjini Eldoret, ambapo baada ya siku 14 kesi hiyo itaweza kusikizwa na itaweza kuendelea.
Thank you DJ kidogo.
Lakini matukio mengi yameweza kufanyika baada ya kifo cha Ivy. Kumbuka kwamba vijana kutoka tabaka mbalimbali wameweza kujitokeza wakisema kuwa ni vigumu sana kwa mwanafunzi ambaye yuko karibu kukamilisha na kuhitimu masomo yake kuuawa katika hali hiyo ya kutatanisha.
Halo, halo. Na tafadhali hapa nilipo ukiniona kuna viti nyingi sana pale nyuma.
Hapo jana vijana mjini Nyeri waliweza kukesha kwa dua, kuomba na vile vile kutoa risala zao za rambirambi kabla ya mazishi inayotarajiwa kufanyika leo.
Pale nyuma tuanze pale. Hapana, mzee wangu, mzee wangu, kutoka kutoka hapa pande hii itakaa, pande hii ni wageni wa Wangechi kutoka Eldoret.
Na wengi wa vijana hao walikuwa wanasema kuwa wanahisi uchungu ijapokuwa si rafiki yao wa karibu, bado ingali wanasikia kuwa ni jambo muhimu kuja pamoja na kuweza kuomboleza kifo chake.
Mũrĩithi naingĩria harĩa thutha ciĩna andũ aingĩ mũno, itĩ itarĩ na andũ, tafadhali.
Kwa hivyo Harith, si hayo tu, pia viongozi kutoka eneo hili la Nyeri vile vile na kote nchini wamekuwa wakizungumzia matukio ambayo yametokea hivi majuzi hapa Nyeri.
Na karibuni nyote, tunaongea Kiswahili sio tamu sana. Oti ũguo reke DJ huko nyuma, hata hatutajua hapo.
Takriban siku 14 zilizopita wasichana watatu wameweza kuvamiwa na wale wanaodaiwa kuwa wapenzi wao, na mmoja alifariki dunia na wengine wawili wangali wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Nyeri na ya Karatina kutokana na majeraha mabaya waliopata.
Kama ni washroom, ukiangalia upande wako wa nyuma kuna washroom, ukiangalia kule shule kuna washroom, upande huu tegemee ya boma tunapanga laini utakasikia, enda kule juu. Ukiwa unaumwa na kichwa, unaleta shida, ambulance churches iko pale nyuma.
Kumbuka kwamba ni tukio ambalo tutakuwa tunafuatilia hapa katika shule hii ya msingi ya Mahiga, na tutakuwa tunawajuza watazamaji wetu pindi yanavyochipuka.
Nĩguo. Karibuni. DJ, kama hiyo.
Lakini kwa sasa sina la ziada kwako Harith.
Naam, asante sana Melita.